Kazaliwa ili kupatanisha wanadamu na Mungu. Tumepata mtoto mwanamume, jina lake ni Yesu. Kazaliwa ili kupatanisha wanadamu na Mungu. Kazaliwa ili kupatanisha wanadamu na Mungu.
Yesu alikuja kama patanisho kuwapatanisha
wanadamu na Mungu. Dhambi ilikuwa imetutenga na yeye katupatanisha wanadamu na Mungu.
Yesu alikuja kama patanisho la mwanadamu,
wanadamu na Mungu. Mfalume begani mwake anaitwa Shauri wa Ajabu, ni Mungu mwenye nguvu. Njoo kwake pate amani. Mfalume begani mwake anaitwa Shauri wa Ajabu, ni Mungu mwenye nguvu. Njoo kwake pate amani.
Mpokee Yesu maishani mwako, mruhusu akutawale. Yeye hakika yu tayari kukupa maisha mema. Mpokee Yesu maishani mwako, mruhusu akutawale. Yeye hakika yu tayari kukupa maisha mema.
Japokuwa dhambi zako ni nyekundu kama bendera, Yesu kazibadilisha kuwa nyeupe kama theluji. Japokuwa dhambi zako ni nyekundu kama bendera, Yesu kazibadilisha kuwa nyeupe kama theluji.
Tulikuwa mbali na Mungu tukiitwa wasiofaa, lakini Yesu wa upendo na huruma katubadilisha. Kwenye mji wa Daudi Bethlehemu alizaliwa Yesu mfalme mkombozi.
Mpokee Yesu maishani mwako, mruhusu akutawale.
Maishani mwako mruhusu Akutawale Bwana,
Yeye hakika yu tayari, kukupa maisha mema.
yu tayari Mpokee, mpokee maishani mwako, Haleluya, Akutawale Masia,
Mpokee Yesu maishani mwako, mruhusu akutawale. Yeye hakika yu tayari, kukupa maisha mema.
yu tayari kukupa Maisha mema yapo kwake, oh, kwake maisha mema yapo.